Rais wa Marekani Donald Trump atoa tamko la kutaka kung'oa upendeleo dhidi ya Ukristo nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump atoa tamko la kutaka kung'oa upendeleo dhidi ya Ukristo nchini Marekani,akitangaza kwamba anaunda jopo la kazi litakaloongozwa na mwanasheria mkuu Pam Bondi ili kufanya uchunguzi kwa Wakristo. Akiongea katika hafla za maombi za kitaifa zilizofanyika huko jijini Washington, ambapo Rais Trump alisema kikosi kazi kitaelekezwa ili kusimamisha mara moja aina zote za ulegaji na ubaguzi dhidi ya Ukristo ndani ya serikali ya shirikisho pamoja na DOGE. Trump alisema Bondi pia atafanya kazi ya kushtaki kikamilifu vurugu dhidi ya Ukristo na uharibifu katika jamii yetu kwa kuisonga mbingu na dunia kutetea haki za Wakristo na waumini wa dini zote nchini. Mara baada ya kusema hayo, Rais Trump alitia saini amri ya utendaji inayoelekeza jopo kazi jipya kutambua sera, mazoea na mwenendo usio halali wa idara na mashirika yote ya utendaji, pamoja na kupendekeza hatua zozote za ziada za urais au sheria. Mapema siku hiyo, rais alijiunga na kiamsha kinywa cha kitaifa cha maombi, ambapo huwa ni kama utamaduni wa Washington wenye umri wa zaidi ya miaka 70, ambao huwa wanaleta pamoja kundi la wabunge na vyama viwili vya ushirika. Rais Trump aliwaambia wabunge hao ya kwamba uhusiano wake na dini ulibadilika baada ya majaribio ya mauaji yaliyofeli mwaka jana na kuwataka Wamarekani kumrudisha Mungu maishani mwao. Ili kupata habari za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, karibu ndugu kusubscribe, kushare na kulike na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.